Mara raundi ya 16 niko station hapa bwana, mgogoro wake ni mkubwa, sijui kama leo, sijui kama naweza nikaumaliza au kama vipi. Tutaendelea hapa mpaka kieleweke. Kama kawaida, Simba Yanga, mimi nitaitetea timu yangu ya kazini. Kwa hiyo mimi nitakuwa kwenye kipande cha timu yangu ya kazini, timu bora, bidhaa bora, na ndio yenye mpira wetu Tanzania, Azam FC. Lakini Simba na Yanga mpaka sasa, bwana Dosa, nani amefanya vizuri mpaka sasa?
Yaani ligi haijaisha.
Kati ya Simba na Yanga mpaka sasa
Nani amefanya vizuri kwenye ngao ya jamii, kwenye FA, yaani tujumlishe yote.
Ndio sehemu yao.
Kwanza binafsi namshukuru Mungu. Jibu ni rahisi sana. Ili jibu ili swali hata ukimchukua ndugu yangu Kisugu ambaye elimu yake ya MEMKWA atajibu. Ni rahisi sana.
Kwa nini wasema huyu ana miemko?
Elimu yake ya MEMKWA.
Ah, miemkwa.
MEMKWA.
Memkwa. Memkwa. Ha? Wewe unasema Yanga au Simba anafanya vizuri?
Jibu ni rahisi. Yanga amefanya vizuri.
Hapo hapo. Hapo ishia. Simba na Yanga mpaka sasa kwenye kila kitu nani kafanya vizuri?
Ligi anaongoza Yanga, lakini vizuri amefanya Simba. Na hii ligi anaongoza Yanga. Nafikiri juzi kamati ya masaa 72 imetoa tathmini sahihi. Ziko mechi watu wamepata pointi aliyakuwa hawakustahili kupata pointi. Na kwa kutumia Azam TV nitachukua muda mchache sana kupeleka maoni yangu ya kamati ya masaa 72. Wajaribu kuangalia kanuni zao, kwa sababu kuna watu wanakwenda vitu vya ajabu alafu mwisho wa siku kanuni zinawanufaisha. Juzi tu tumeona maamuzi yametoka kamati ya masaa 72. Mechi ya Yanga Prison, Watanzania wameona kilichokwenda kuamuliwa kwamba baada ya mechi kuisha, kamati wanasema kuna haki ya kutendeka, Prison kadhulumiwa. Maana yake huyu anaongoza kwa sababu haki ya kufanyaje haikutendeka. Maana yake haki ingetendeka huyu asingefanyaje, asingeongoza. Na ushahidi sio mimi nanukuu, unajua hapa. Na kama kuna mambo yoyote aseme Kisugu muongo, ushahidi huna. Huna makaratasi. Kamati ya masaa 72 hajasema, anyoshe kidole nimuone. Mimi na elimu ya MEMKWA. Kwa mujibu wa ndugu yangu, hata nataka elimu ya sasa izungumze. Aseme Kisugu muongo. Kama kamati ya saa 72 haikutoa hayo maamuzi ya Prison kwenda kufanyaje kuonewa. Kwa mara ya kwanza nchini imetengenezwa rekodi. Ngoja niweke sawa, niache. Mimi na elimu ya MEMKWA. Tulia Dodi. Alafu na wewe vile vile nitakufuata kwenye timu yako huko kwa kazini, mna matatizo yenu. Mna Kayoko yenu tunawajua kina Kayoko mnao huko. Mtapiga huko huko.
Kayoko wewe bora umetoa goli la offside.
Wapi?
Wewe lile goli sio
offside.
Lipi?
Goli lako wewe Alifunga Chama.
Lipi? Kwa hiyo kama alifunga Chama la offside, Kayoko kaliacha, Kayoko alikuwa sawa.
Hakuwa sawa.
Tuendelee na mada yetu. Huko nitakupigia wewe, huko mimi nitakupigia huko huko. Kwa hiyo tunachozungumza, mechi ya Prison imekwenda kuamuliwa. Kwa mara ya kwanza nchi imekwenda kuandikwa historia, ndio kadi ya pili inafutwa. Tena mechi zote zinahusu Yanga. Kadi ya kwanza Simba na Yanga inakwenda kufutwa, kadi aliyopewa Jonas Mkude, mwamuzi wa ndugu yangu alikuwa na vishikio na sitamsahau mpaka dunia inakwisha. Anaitwa nani yule? Martin Sanya. Kadi nyekundu ikafutwa. Na juzi mechi ya Yanga Prison inaandikwa tena story, kadi na njano inakwenda kufanyaje? Kufutwa. Kadi ya njano ilivyofutwa, maana yake ile kadi nyekundu ya halali mwamuzi aliyoitoa inakuwa haina nini? Batili. Maana yake kama ni batili, wameendekea kuipelekea kuidhulumu Prison baada ya kucheza 11 wamecheza 10. Baada ya kuwa haki kwa penati, mwamuzi amewanyima, maana yake hukumu iliyokwenda ilionekana mchezaji amemsukuma Mwamnyeto, kumbe Mwamnyeto ndo amemsukuma nani? Mchezaji. Aruke hapo aseme Kisugu muongo.
Sasa Dodi,
Endelea naye.
wewe
Endelea.
yaani
Ila endelea naye.
hapa ndo napata tafsiri ya elimu ya Kisugu ameulizwa swali dogo. Mzunguko ni wa 16. Yanga na Simba nani amefanya vizuri?
Jamani, si swali na hakuna maelezo.
Amejibu anaongoza Yanga.
Brother, refa anamzungumzia. Ngoja. Ngoja vizuri. Sisi tunaweza kueleza vizuri. Refa anazungumzia mechi ya Prison na Yanga ni Arajiga. Na Arajiga huyo ndo alichezesha mechi ya Novemba 5 ambayo mwendazimu huyu tukamfunga bao 5. Sasa aeke hapa tafsiri sahihi. Kama Arajiga hawezi kufundisha kuchezesha, aniambie na ile mechi tulomfunga bao 5 tulimdhulumu?
Mechi iliyopigwa tano kudhulumiwa.
Bwana, hebu nijibu. Ile mechi refa alikuwa nani?
Hatukudhulumiwa. Hatukudhulumiwa. Na ndio maana kiuko hivi tano kihalali,
Tano kihalali. Ule mkono halali.
Ngoja basi.
na wala hakuna mwana Simba aliyepiga kelele nani. Mimi nazungumzia maamuzi yaliyofanyika na kamati ya masaa 72. Prison wamedhulumiwa. Kudhulumiwa kwa Prison ndio kumepelekea waongoze nini? Ligi. Hiyo ndio hoja.
Prison point ngapi?
Hiyo ndio hoja hiyo. Hiyo ndio hoja. Sasa hivi sasa wamepata shule nzuri, washakuja kwenye elimu ya kutoa. Swali liko hivi, kaka, nisikilize mimi, maiki uko kwangu mimi. Hapa sio kama bata anaogelea. Hapa mnaongea na Kisugu Ali Mikoi na elimu ya umeme kwa mujibu wa ndugu yenu. Hamjaruhusiwa kutoa. Hamjaruhusiwa kufanyaje? Kutoa. Hata hiyo kamati ya 72 haijatoa. Hapa sisi tunasimama kwenye maamuzi ambayo kamati 72 wafanyaje?
Wameamua.
Alafu mimi nilifikiri nyinyi mtaniunga mimi mkono kupeleka maonyo kwa kamati kwamba haki haikutendeke. Maana yake aliyedhulumiwa na mwamuzi haki yake afanyeje? Apate. Kama tunakiri mwamuzi alikosea,
Sasa ngoja.
Mechi moja sasa.
Prison apewe haki gani? Haya. Yaani wewe ndio masaa 72. Haya, Prison unampa haki gani?
moja kwenda kubadilisha kanuni, nimesema kama ungesikia vizuri. Twendeni tukapeleke maoni tubadilishe kanuni. Kuna haki za msingi watu wanakosa. Kama kamati inakubali mwamuzi aliboronga, Prison alionewa, haki amepata.
Haki gani unataka apate? Kwamba Yanga hajashinda.
Yaani kwamba ameshinda.
Sema twende
Ndio umeweka wazi.
Kwamba Yanga hajashinda.
dhulumiwa
Jamani, sijakataa tufanye Prison kadhulumiwa.
Kazulumiwa.
Tufanye kwamba haki za msingi. Je, mnatakaje? Yaani Yanga hajashinda ile mechi? Ni yaani nini?
Alishinda mechi.
Hawaongea maiki.
Dodi, mimi nilichosema, unajua mimi nimetoa challenge kwa vichwa vidogo tu. Challenge niliyoitoa mimi nimesema hivi, tupelekeni maoni kwa kamati ya masaa 72. Inaonekana kuna watu hapa naishabikia dhulma.
Kwa hiyo Yanga wewe kuongoza ligi hayupo kihalali.
Kawauliza kamati ya masaa 72.
Sasa
Hawaongea tu.
baba nikwambie kitu kimoja. Ujue kitu anachokiongea yeye tofauti ulichokiuliza wewe. Si ushaelewa ulichokiuliza wewe timu gani imefanya vizuri. Si ushaelewa?
Ndio anasema Yanga yuko pale juu.
Yeye anazungumzia mechi moja, anasema Prison ndio kadhulumiwa. Sawa? Sasa ukiondoa Prison yeye kaachwa ngapi? Ukiondoa mechi na Prison kaachwa ngapi? Ujue ukisema timu iliyofanya vizuri, ukija kusema Kagera moja moja kadhulumiwa nini?
Moja moja wapi?
Ushaelewa?
Hajalipa goli.
Umeelewa?
Bila bila. Kanyima goli.
Unajua Dodi, ngoja nikwambie.
Na wapi kabisa?
Ngoja Dodi nikwambie.
Tulia baba.
Dodi mimi nitakukataa. Dodi mimi nitakukataa na kikao mimi nitavunja.
Baba.
Kwa sababu Dodi unaniletea watu ambao hawako serious.
Basi basi basi.
Vichwa vyao viko vina matatizo.
Wamefanya nini?
Unanipa muda mkubwa kuwafundisha watu vichwa vibovu hivi.
Wamefanya nini? Wamefanya basi basi.
Mnanikosea kuniletea hawa. Nileteni akina Shamte, nileteni akina Twalibu niongee nao mpira, sio hawa. Mnanikosea Dodi. Serious nakwambia, sio hawa.
Hata mwandazimu
Wanaongea nini hawa?
huyu anajivuga.
Anajivunga. Kaka unajivunja.
Huyu anajivunja, huyu anajivunja hadi kwenye mpira anajivunja.
Dodi, Dodi, mimi nimeleta challenge ndogo.
Ushaelewa? Huyu kwenye mpira anajivunja.
Ukiondoa Prison, juzi kamati imetoa adhabu nyingi ya masaa 72. Lakini kwenye adhabu nyingi waamuzi waliopata mitihani ni wawili. Sasa sikiliza, napeleka challenge. Mechi na Yanga na Prison mwamuzi amepewa adhabu. Mechi ya Yanga na Kagera mwamuzi amepewa. Dodi huyu achukua dakika 5 atuambie kwa nini waamuzi wameadhibiwa kwenye ile mechi.
Waamuzi wakiadhibiwa, ngoja basi.
Na akishindwa kutoa na mkataa hapa hapa.
Ngoja basi. Ila ni kamati ya masaa 72. Baada ya siku 3 wanafanya tathmini na wamekwenda wamegundua kwamba mwamuzi alichezesha mechi ya Yanga na Prison alifanya makosa kumpa jamaa Prison red card. Sio leo. Tunakwenda sawa. Sio leo. Hapo ndo Jificha.
Malizia penalti.
Sikiliza Kisugu.
Manake Yanga wanakosa
Ngoja basi.
La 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 la.
Ngoja basi. Ngoja basi.
Amalizie penalti.
Sawa.
Ongea Kisugu na nyamaza kimya, nyamazeni
Aeka
Hatunataka atubu kwanza, tunataka atubu na penalti wewe.
No, Dosa.
Mbona penalti lazima
Subiri. Dosa ni mtu wa mpira.
Tunataka kuzungumza
Dosa ni mtu wa mpira.
Sawa.
Mwamuzi Kisugu.
Na Dosa amekiri mwamuzi alikosea kumpa kadi nyekundu.
Nyekundu. Zabona Mayo.
Maana yake kwanza, jambo la kwanza tukubali kwamba Dosa ni mtu wa mpira.
Sijui mwenyewe.
Dosa.
Na mwamuzi mwingine alifungiwa mechi ya Yanga na Kagera baada ya kukataa goli ambalo amefunga Kagera.
Mimi kwa natoa elimu leo.
Kwa tathmini ya masaa 72 wameona lile lilikuwa ni goli halali, mwamuzi amekataa. Kwa tathmini ya masaa 72, sio kwa tathmini ya mwamuzi. Kwa sababu hata wale waliokaa kwenye kamati ya masaa 72 sio waamuzi. Sio maneno ya Kisugu. Lakini tukirudi nyuma, mechi ya Simba, mechi ya kwanza ya Simba na Singida, tuliona Singida alifunga bao halali likakataliwa.
Na
Na hajazungumza.
Masaa 72.
Masaa 72 kakaa kimya.
Sasa
Dodi, sisi sote yatima kwamba kila kitu lazima tulalamike.
Masaa 72 ilikaa kimya.
Mechi hiyo hiyo.
Ile mechi ya Singida
Ngoja. Mechi hiyo hiyo. Mechi hiyo hiyo. Singida amefunga bao, mwamuzi amekataa. Na mechi hiyo hiyo Simba kafunga bao clear offside. Bao likakubaliwa.
Na masaa
Ikakaa kimya.
Na Yanga mjalalamika.
Na hatujalalamika. Sisi watoto yatima.
Leo ya watoto yatima.
Sisi hatuwezi kukadeka kwa haya mambo madogo madogo. Dodi, Singida akaenda kucheza na mechi na nini? Tanga, Yangao. Yangao hiyo nusu finali. Singida anafunga clear goli, mwamuzi anakataa. Singida wakalalamika sana. Masaa 72 kakaa kimya. Simba hii inacheza na Singida Mapinduzi. Mwamuzi kaenda kutengeneza kona ambayo haikuwa kona, Simba akapata bao. Na hii kwa ushahidi, kamati ya waamuzi ya Zanzibar walikiri kwamba ile haikuwa kona.
Zanzibar.
Ndio Mapinduzi.
Brother.
Kwa hiyo Simba na Yanga anayeua sana kumbe ni Simba.
Jawabu liko wazi. Tukianza kufanya analyze ya Simba na Yanga, Simba ngoja baba, ngoja. Tukianza kufanya tathmini ya Simba na Yanga, nani anaongoza kwa mikeka? Ni Simba. Lakini kwa miaka ambayo Yanga inayo mpaka sasa, sio timu ya kwenda kwenye mbele ya vyombo vya habari kulalamika sisi tumenyimwa goli.
Yaani kwa level uliofikia.
Brother, miaka 89 unakwenda kulilia offside. Unakwenda kumlalamikia mwamuzi. Oh, ile pale ilikuwa penalty. Haya, ngoja nimuulize huyu. Kuna sheria gani unasema penalty ni goli? Kama sio sheria, kuna kanuni gani ya mpira unasema penalty ni goli? Ipo?
Hamna.
Brother, kaa tulia. Hakuna.
Kipa anaweza katoa, jamaa anaweza kapaisha.
Wanakwenda wanalalamika.
Sasa mpe nafasi ya
Brother, wewe Dodi, mlifanya kazi kubwa sana mechi ya Azam na Simba CCM Kirumba. Chama anapiga free kick, ilikuwa ni offside.
Ndio offside.
Nani ambaye hajaona? Brother, huyu anaitwa Kisugu. Ukifanya tafsiri sahihi ya Kisugu unapata majawabu. Ngoja. Usi Kisugu, ukifanya tafsiri sahihi ya Kisugu unapata maana yake. Brother, huwezi ukasoma memko afu ukienda kubishana mtu advance. Kitu kama hicho hakuna. Kisugu anahitaji semina ya hali ya juu. Na kama akiendelea na haya mambo anayofanya, Kisugu ataishia hivi.
Wewe kwa nini unashindwa kumsaidia?
Akiwa tayari nitamsaidia.
Tupe nafasi, tupe nafasi.
Akiwa tayari nitamsaidia. Advance. Nashindwa kumsaidia huyu memko. Wewe umeonea wapi? Mwalimu akafeli mtihani. Brother, sikiliza Dodi. Mara ya mwisho tunafanya kipindi mimi na wewe tulikuwa ni karibia mechi ya Simba na Yanga.
Ni kweli.
Kama una kumbukumbu nilikwambia huyu kwa timu lake lilivyokuwa bovu huyu anakula mkono. Lakini cha ajabu huyu alikupigia simu akakwambia kwa kipande usikiweke. Unakataa? Huyu alikupigia simu bwana kwa kipande cha 5 usikiweke. Matokeo alikuwaje?
Nani kafa tano?
Dodi tutoke huko tuje kwenye kamati.
Kafa Simba 5.
Utoke vipi sasa kwa watu wanaelezea
Sasa hawa kwenda kubishana nao sisi. Sisi bora tucheze na Dodoma Jiji, anatupa tough game. Tunakwenda kumfunga Dodoma Jiji bao 1, tunakwenda kumfunga mtu bao 5. Yupi timu ngumu hapo?
1-0.
Dodi.
Wewe tulia. Hii ya kwanza. Subiri kidogo. Ngoja kwanza.
Kangalo asizungumze.
Ngoja kwanza.
Mimi nataka nizungumzie kamati ya saa 72.
Dodi katika siku kaongea vitu vya ajabu mno na kuidhalilisha Azam TV, watu wanaangalia.
Dodi au mimi sasa?
Kaongea kitu cha ajabu mno. Na mimi sikutegemea kijana wangu Dosa angeongea vitu vya ajabu kwenye TV. Anasema Simba wamepewa goli na Singida. Kwani anajua kwamba kuna utaratibu kwamba mwamuzi anafanyiwa tathmini pindi ya mchezo unapoendelea? Anajua huo? Kama kuna watu wakati mchezo unaendelea, kamati inatoa mtu wa kwenda kutathmini uwezo wa mwalimu namna ambavyo alivyoona ule mchezo.
Kamishna
Anajua huo? Hiyo moja. Lakini pili, kuna mtu anatoa ripoti ya mchezo, match commissioner.
mchezo.
Tulia niwafundishe jamani. Unajua kurukaruka kwa maharage ndio kuivya kwake. Sio, umeelewa vizuri? Maana yake kwamba hawa baada ya kufanya tathmini zao zote, wao wanapeleka kwenye makamati ya masaa 72, wanakwenda kupeleka kile ambacho walichofanyaje, walichokiona.
Hivi kwenye ushahidi ambao halisi kamati ya masaa 72 kati ya mechi ya Simba na Singida, kati ya mechi na Yanga na Prison, masaa 72 wamekwenda kuhukumu.
Hivi kwenye ushahidi ambao halisi kamati ya masaa 72 kati ya mechi ya Simba na Singida, kati ya mechi na Yanga na Prison, masaa 72 wamekwenda kuhukumu.
Maana yake ndio amegundua kuna nini? Tulia kwanza.
Maana yake ndio amegundua kuna nini? Kuna udhaifu. Mtalie, tulia shehe. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Huyo yeye hajamaanisha, hajamaanisha kwamba yeye amekiri kwamba ni kweli kwamba Simba Kisugu amekiri kwamba amekiri kwamba
Tulia basi kwanza, ngoja basi. Sikiliza maoni kwanza huko. Sikiliza maoni huko.
Asikize maoni vipi watu muongeaji?
subiri basi kwanza bana.
Ngoja basi.
Mimi sitakuelewesha maki wewe Kisugu una akili nyingi sana.
Huyo ndio muongeaji, asikize maoni.
Huyo Dosa anachomaanisha yeye hajakataa kama mechi ya Prison
Dodi stop, Dodi stop, Dodi stop. Huwezi ukasema Kisugu ana akili nyingi mbele yangu mimi. Futa kwanza hiyo. Na hii naomba kupitia Azam iko kipande kifuteni.
kwamba Kisugu ana akili.
Brother, mtu anasoma mmemko anamshinda advance.
Sawa, washasikia
Kwanza duniani hakuna kukatana pointi.
Yaani
washasikia kwamba kabadilisha kanuni.
Ukate vipi hapo kwani unaanguka penalti ni goli lazima angefunga.
in case Everton anaweza pointi.
Basi tunaomba tu kanuni ibadilike.
Sawa, ndio pointi yako. Bana
Dodi.
Ni wapi?
Hakuna kakosa uwanjani.
Kama wale Kagera walipata goli halali.
Dodi,
Kosa kakosea
kipaza mimi kimerudi kwangu sauti.
Bana Oya.
Tusikilizane kidogo. Tusikilizane kidogo.
Endelea.
Tusikilizane kidogo.
Sana kunyang'anya.
Tusikilizane kidogo. Mimi nilikuwa naelezea namna ambavyo watu waliopewa dhamana kwenye mpira kufanya maamuzi pindi endapo walipoenda kuona maamuzi ya haki ya kufanyaje hayakutendeka. Yawezekana kuna mechi mwamuzi aliona kwa mtazamo wa Dosa kwamba mwamuzi amefanyaje, amekosea, lakini waliopewa dhamana hilo watakuwa kufanyaje, pengine hawakuliona. Naeleweka sio vizuri hapa? Kwa hiyo yawezekana Dosa akawa na malalamiko yake ambao wao kama kamati ya masaa 72 ile kufanyaje hakuliona. Mfano, katika watu waliopiga kelele za Kayoko ni mimi, mechi ya Azam, si ndio?
Kafanya nini kayo?
Katika maamuzi yaliyotoka juzi, makamati ya 72 wanasema wao alichoharibu Kayoko hakufanyaje, hawakukiona kwa sababu ushahidi wa video hawakufanyaje, hawakupata. Sinaeleweka vizuri hapa katika hili somo? Mimi Kisugu niliona kwamba Kayoko hakutenda haki. Wenye dhamana hawakuona kwamba Kayoko katenda nini? Katenda haki. Wenye dhamana. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni nini? Kazi yetu wana michezo ni kuwasikiliza wenye dhamana waliopewa dhamana kuwasimamia hawa waamuzi. Is okay? Unanielewa Dodi?
Mimi nakuelewa.
Dodi, usiniletee hawa watu.
Dodi.
Tulia kwanza, maiki iko huku. Mimi naongea kwa mbwembwe kidogo.
Maiki iko
Tulia Dosa. Tulia Dosa. Hapa nilikuwa naonyesha namna ambao uwezo mdogo wa Dosa. Hakuna mechi ya dakika 90 mwamuzi kwa mashabiki anaondoka salama. Na ndio maana TFF walijua, wakaweka kamati ya saa 72, wakaweka watu wataalamu ambao wanajua kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu na kanuni zake. Katingisha kichwa hapo mdogo wangu, umemwona? Kamera itaenda kumuona baadaye.
Aye kasema Yanga kwa level zao hawezi kulalamika, sio offside
Yani hapa nasema hivi.
Eh.
nini, hawezi. Ndio alichokisema. Sio kwamba
Hawezi kaandamana kwa ajili ya penalti pia.
Dodi.
Sisi hatuandamani kwa ajili ya penalti.
makosa yapo yanafanyika, ila kwa level za Yanga walizofikia.
Ngoja. Ngoja nimkumbushe.
Wewe unajua vizuri Yanga?
Ngoja Dodi, ngoja nimkumbushe.
Dodi, ngoja ngoja ngoja. Wewe unajua vizuri Yanga?
Ngoja Kisugu.
Naijua.
Kwa sababu mimi katika watu nakujua tokea Magomeni, nisisome mengi wewe.
Au niseme?
Sasa mbona unanichamba mimi tena jamani?
Unaona?
Sasa wewe si Azam.
Anataka kukimbia.
Yaani Kisugu wewe ukisaguswa unanichamba.
Anataka kukimbia. Dodi. Kuna mechi moja ilikuwa ni Yanga dhidi ya Simba.
Ili ajue kwamba Kisugu anakufahamu. Yaani anakufafanulia zaidi.
Dodi nisikilize.
Ruke wewe.
Dodi nisikilize.
Ruke wewe si
Kuna mechi moja ya ngao ya pili ya msimu wa pili wa Mayele. Ramadhani Kayoko alikuwa referee.
Huyu Mayele analogwa.
Ramadhani Kayoko alikuwa referee. Nisikilize vizuri. Ile mechi katikati, Dodi nisikilize vizuri, achana mambo ya Mayele. Ile mechi ilimalizika kwa 2-1.
Mayele umemtaja mwenyewe.
Nisikilize vizuri. Ile mechi ilimalizika 2-1. Mayele ana score bao 2.
Ndio.
Kuna tukio la ovyo pale lilitokea katikati. Na refa ni Ramadhani Kayoko. Inonga anakwenda kunyanyua nge namna hii.
Anakumua mwanangu kabisa shua bora. Mwanangu kabisa.
Kwanza kabla ya kuendelea, huu mpira aliangalia.
Bana ile tukio la Inongo nalikumbuka.
Nalikumbuka.
Hapo hapo amekiri. Masaa 72 ilichukua hatua gani?
Napata shida sana kutoa elimu hii.
Dodi, masaa 72 ilichukua hatua gani?
Si nimetoka kulijibu sasa hivi hilo. Unajua kuna swali unaliuliza mimi tayari majibu nishafanyaje?
Ngoja basi.
Asikiliza.
Nimeshatoa, nitajibu nini zaidi hayo?
Kisugu, achana masuala masaa.
Kwa maana hiyo Kayoko aliopendelea.
Subiri. Achana masuala ya masaa 72. Simba na Yanga ipi kubwa? Tutoke huko. Maana mambo ya Simba na Yanga waga hayaishi hata ufanye nini.
Muulize Dosa.
Simba na Yanga nani mkubwa?
Ukubwa unaozungumza kwenye nyanja pale.
Sawa.
Ukubwa wa makombe, ukubwa wa muda kuanzishwa, ukubwa wa fan base, ukubwa wa pesa, ukubwa wa mashabiki. Hebu zungumza, unataka wapi twende? Tuko vizuri.
Haya, naanza kwenye pesa. Yanga na Simba nani mkubwa kipesa?
Yanga.
Yanga na Simba nani mkubwa kimakombe?
Yanga.
Yanga na Simba nani mkubwa kwa kumfunga mwenzake mara nyingi?
Yanga.
Sasa mbona Yanga anajirudia tu?
Sema wewe Yanga na Simba nani wa kwanza kuanzishwa? Hapo tuenda kujibu.
Yanga na Simba nani wa kwanza kuanzishwa?
Kisugu jibu.
Sijui.
Yanga na Simba nani alianza kuvaa viatu?
Kisugu, unalalamika kuhusu uwanja wa JKT. Wewe kwenye uwanja wa mpira inahitaji nini? Pichi, sehemu ya kukaa, maji ya kunywa, chakula.
Kasome sheria namba 1 ya FIFA. Kasome sheria namba 1 ya FIFA katika sheria 17.
Inasemaje?
Inasemaje?
Kasomeni.
Wewe Dodi, umeuliza swali la
Inasemaje?
Dodi nisikilize.
kinani sana.
Nimesema hivi.
Sheria za FIFA zinazungumza kwa lugha ya Kiingereza.
Nimesema hivi.
Wewe Kisugu, wewe uwanja unao? Mpaka uko wapi uwanja wako?
Now. Ewa.
Uwanja
Kumbe unamtega kidogo anaingia. Na ndio maana nikasema subiri
Uwanja wako uko wapi?
Uko wapi uwanja wako?
basi.
Subiri sasa kujibiwe.
Subiri kwa jibu iko hivi.
Aha.
Uwanja wa Simba uko Bunju. Na ukitaka kujua Simba ana uwanja, mimi naweka laki hapa, mtu akataa, 20,000 tu hapo nimpe ushahidi Simba na uwanja.
Simba ana
Shehe, kasome sheria namba 1 ya FIFA katika sheria 17, na ndio maana
Inasemaje?
sawa, na ndio maana sawa.
Yanga na kodi uwanja.
Ango tulia kwanza. Ango tulia. Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Ah, wewe wapo kwenye kipindi hao, wapo kwenye kipindi hao, wanakwenda. Ubishua unaenda.
Dodi, sheria 17 za FIFA.
Soma, inasemaje?
Sheria 17 za FIFA.
Wa kwenu nyie.
Dodi Google hapo.
Soma hiyo sheria.
Sheria 17 za FIFA.
Sio wa kwenu. Wewe vipi bwana?
Google isome.
Ah,
Kaka, sheria 17 za FIFA zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Hakuna mempa yoyote anafundisha lugha ya Kiingereza. Hakuna dunia Tanzania nzima.
Kaka wewe Google na translate.
Huyu hapa yake translate. Huyu hapa. Brother, mimi namjua.
Sheria inasemaje?
Sheria namba 1 ya FIFA inakwenda kutoa tathmini na cha kwanza kwa
Haya, huyu
Inasema
kiwanja ambacho kiwa kimekamilika katika vipimo ambavyo vinavyotakiwa katika urefu mita 100, upana mita 70.
ule haya, ule
Kwa hiyo sheria namba 1 ya FIFA, sheria namba 1 ya FIFA kasome duniani kote, inakwenda kuzungumzia vipimo vya nini? Vya uwanja. Lakini ukisoma ile sheria, ukiteremka kwenye kanuni zake, hakuna kanuni iliyolenga kwenye capacity. Na hii ndio imewapa nguvu JKT Tanzania kupeleka mechi yao mechi wapi? Mbweni. Kwa sababu leo ukiwauliza JKT Tanzania uwanja wenu una capacity wangapi, kiusahihi watalopoka tu, lakini usahihi unakuwa haupo. Kwa hiyo unaponiuliza sheria uwanja, kwa nini unalalamika? Sheria ya kwanza uwanja katika sheria 17 namba 1.
Kwa hiyo maana wana haki kuchezea pale.
Tulia basi kwanza Dodi. Wana haki.
sasa umelalamika.
Ewa. Swali zuri.
Dodi, nilikwambia vizuri.
Eh bana, hiki ni kijiwe cha soka hapa tunazungumzia mpira tu. Makorokoro Vitu vya maana, vitu vya kijingajinga, vyote sisi tunazungumza. Alafu wewe mtazamaji, ni kazi yako kuchuja, kuchekecha, kuchukua pointi, ili bana anaongea ujinga. Lakini sisi mtuingilie mazungumzo yetu. Sisi hapa hiki ni kijiwe hapo Shushaini, tunaongea tunachojisikia. Alimradi haturuhusiwi kutukana. Wewe unayeangalia ndo kazi yako kuchuja.
Haya hapa maji.
Sawa eh?